Baba angalia sigara hiyo utavunja. Naambia haina shida. Nilikwambia hii kesi yule Sabaya lazima ashinde. Ana wazee wanazinguaga ugenini hawa. Ujue ukienda ugenini usijifanye mkarimu sana kupitiliza. Na hujajifanya muokoaji sana. Kweli umeenda ugenini, umeona maziwa kweli haya yanafurumila, haya yanaenda kumwagika. Unaamua kuchukua kikombe kuchota kupunguza. Hiyo ndo unachota tu mama anafika, baba sina chemshaga tunakunywa wote. Na baba na ulipochota kwenye kikombe likubwa. Wakati mwingine ukiwa na gari zuri yani, ukiwa na gari zuri hata kuweka alarm ina respond na alarm inaita kutokana na sababu ya msingi. Labda umepita mtikisiko mkubwa ndo alarm inalia, au mtu kapita kaligusa alarm inalia. Ila kigari kibaya amepita kilema tu. Wakati mwingine gari inalia alarm mtaa wa pili kule, kimesikia alarm inalia na kimeitika.
Mtu ambaye hana hela ukimtajia baiskeli anawaza ujinga. Baiskeli inaweza kuwa inakatisha hivi. Kiti kinafaidi. Watu wenye pesa, kwa mfano Wakuria, wakiwa wanacheza na wapenzi wao, wanacheza michezo fulani viromantic, wanacheza pillow fight, michezo ya kupigana na mito. Ha? Mkuria ambaye hana hela, unakuta wanakataa mabafanga. Jamani, Boke. Nakupenda Boke.
La mdada kupigwa risasi. Kwa hiyo wadada wengi sasa hivi wanaogopa, wadada wengi wamekuwa wakiongelea wao risasi risasi. Ni watoe hofu wadada wenzangu. Wadada wanaweza kupigwa risasi ni kina Salha, Naftat, Jenifa, lakini wewe cha usiku nani ya kupiga risasi? Pili Malati. Wadada wengine wanaweza kupigwa risasi ni majina fulani classic, ni kina Suhaira, Catherine, Jennifer, lakini Amina wesubiri makonzi. Wadada wengine wanaweza kupigwa risasi ni kina Maria, Sharisa, lakini Mwantumu wesubiri ngumi.
Ushaendaga dukani una hela, unaamua kuulizia vitu ambavyo unaamini hamna, alafu mara ghafla wanakwambia vipo, na wafika waambiwa hivi kuna kitanda cha miguu miwili, wanakwambia ndio vimeingia. Unaamua kuongezea ili ukikose kiwe na stuli katikati. Tunao vyenye stuli tu. Wewe unaamua kuwapiga chenga kwenye hela. Nyinyi mnauzaje hivyo vitanda? Wanakwambia hivyo 150,000. Ah, mimi nina 20,000. Wanakwambia wewe mteja wetu wa kwanza. Lete.
Anawaambia sasa leo mtavuna mlichopanda. Sasa unawaza kwamba masomo yamekuwa mbegu tena. Na unajua usiombe mwalimu akawa Makonde, kwa sababu wa Makonde badala ya neno nita wanasema nta, mtu wanasema mtu. Kwa hiyo mwalimu akiwa Makonde ukimuuliza mwalimu, kwa nini nyinyi wa Makonde mnachanganya changanya maneno? Mwalimu atajibu, sikiliza mdogo wangu, njoo hayo mambo nakasema kuchanganya maneno hayo sio kwa watu wote, inakategemea mtu na mtu. Na jamani, unajua wa Makonde wanapendaka kufananisha vitu vikubwa na vitu vidogo sana. Yaani Makonde anaweza kawa anakupa ushauri, mdogo wangu, maisha kupambana. Mungu alikimuumba Balesa ndio yule yule alikimuumba kuku. Ewa, nikisema wadau wadau wadau.
Unasafiri? Nikamwambia ndio nasafiri. Unaenda Dar? Akaambia ndio. Akaambia nifuate.
Nikaona mbona mboi mstaarabu, ngoja nimfuate. Wale wengine wakabaki kanisonga, dogo sikiliza dogo, utakuja kupoteza, utakupa gari la ukweli dogo wangu. Jamaa akageuka tena. Akaambia dogo, hela yako ni mzigo. Nikamwambia hapana, akasema nifuate. Kufika kwenye basi moja hivi limeandikwa tashrifu zuri, ndio nikakatiwa tiketi. Ile namaliza tu kukatiwa tiketi, napewa tiketi yangu, ndio naonyeshwa basi langu halisi. Angalia gari hivi na tiketi, tiketi nzuri kuliko basi. Naangalia vizuri hivi, basi halina mlango. Akaniambia usihofu, huo mlango huo tunauweka likianza kuondoka. Nikasema okay poa. Nikasema okay poa. Nikaenda. Cha ajabu sasa, kondakta, gari limeandikwa neema za Mungu. Kondakta kavaa jezi ya Abudi.
Kila baada ya sekunde 5. Unaelewa? Akasema hilo tatizo lako kubwa. Akachukua ile fomu ya kujiunga na hospitali. Sijui. Ehe, umesema unaitwa nani? Nikafikiria, nikamwambia nishasahau. Alipompumbavu kakasirika eti, wewe mjinga, kidogo ushasahau, una matatizo nini wewe? Wewe hapo hata jinsi yako nakumbuka kweli, wewe wa kike wa kiume. Nikafikiria, akamwambia dokta, sikia, mimi nimezaliwa muda mrefu bwana, nitakumbuka mambo yote.